Unaikumbuka video ya Rose Muhando Kama Mbaya ni Mbaya? Ni wimbo namba 8 kwenye albamu ya Secret Agenda ya kwake malkia wa muziki wa Injili Rose Muhando. Kama unakumbuka vizuri video yake ilivyotoka tu, Rose Muhando alimlalamikia mwongozaji wa hiyo video anafahamika kwa jina la Director Jowzey kwamba hakuifanya vizuri. Sasa kwa upande wa Jowzey amesema kwamba alimkabidhi meneja wake Abel Makala first cut aiangalie, na alipopewa alisema fresh na akaipandisha video ya Kama Mbaya Mbaya YouTube tarehe 19 Januari mwaka 2023. Na mpaka video inapanda, malkia wa muziki wa Injili Rose Muhando hakuwa ameiona, alikuwa nchini Kenya. Na baadaye director Jowzey alikuja kumwambia manager Rose Muhando aishushe video kwa sababu walisema haikuwa nzuri, na manager akasema haiwezi kuishusha sababu ishafikisha watazamaji 150,000. Na hapa niko na meneja wake Rose Muhando Abel Makala. Natamani kujua kuhusu hili swala lilikuwaje. Ulipewa ukaipandisha na uliambiwa uishushe halafu ukakataa sababu ilikuwa ishafikisha watazamaji 150,000.
Aha, sasa ni yaani naongea ukweli. Pesa chochote. Yaani kwa kifupi ni hivi. Ile video itakuwa itoe in the meantime kutokana na timetable ambayo tulikuwa tumeipanga. Lakini akachelewesha ile tarehe ambayo itakuwa tuitoe. Kwa hiyo mimi sitaki kusema kwamba mimi sikukosea, nilikosea, lakini nataka nikuelezee mazingira yalikuwaje mpaka na mimi pia nikakosea. Umeona? Tulikubaliana ile video tunatoa tarehe 19. Ilipofika ile tarehe, Jowzey akawa video bado amedelay kutupatia. Alipodelay kutupatia hiyo video, tulichokifanya nikawa na push sana bana, nije kisha andaa ni promotion strategy na imeshaanza kufanya kazi, alafu yeye na let down. Kwa hiyo nikampigia sana kelele, akaniambia si video tayari ipo tayari, manager wewe ndio chukua. Nikaenda na external, tukaweka ile video kwenye external, external ikagoma. Akaniambia bana, kama imegoma external, chukua laptop yangu hii hapa, wewe uploadia kwenye hii laptop yangu ina internet. Nikaingia ofisini kwake, amenigia yeye akiwa kwenye gari, akanigia laptop bana, chukua hii hapa. Akamwita kijana wake ofisini, dogo msaidie brother apandishe hiyo video, akaipandisha kwenye laptop yangu, faili lake linaitwa fulani fulani fulani. Kwa hiyo mimi nikachukua laptop yake, tukaingia ofisini na yule kijana wake, nika login Google account yetu ya YouTube, alafu nikai-upload. Kwa hiyo nili-upload kupitia kwenye laptop yake ambaye alimuelekeza kijana wake, akamwambia hiyo ndo final cut, na ndo alikuwa ameandika hivyo hivyo final cut. Kwa hiyo nikaipandisha kitu ambacho yeye alisema ndo final, na kwa sababu Jowzey ni director kubwa, kiukweli kosa ambalo nilifanya mimi preview, ninge preview nisingekubali, umeona? Lakini siku preview kwa sababu nilimwamini na kwa sababu alikuwa ameshasema hii ni final, ni final cut, kwa hiyo iende kwa walaji. Mimi nikai-upload karuka hewani, na mimi nilipo upload nilikuwa kwenye rush fulani, sikuweza kukaa, nikaanza kuifuatilia. Nimekuja kuiangalia baada ya dakika 10 na viewers 20,000. Nikamwambia Jowzey, hii video ndo hii ambayo inatakiwa tuipandishe. Kwanza nikaanza kumuuliza kijana, akasema ndo hii. Kwa kawaida ukishaipandisha YouTube wenyewe inatengeneza quality, ipo kwenye quality kubwa ya editing. Kwa hiyo ukishaipandisha YouTube ina select yenyewe quality ambayo itakuwa nzuri kwenye macho. Nikamwambia sawa, hamna shida. Kwa hiyo tukawa tumeipandisha. Kwa hiyo baada ya kupandisha mimi nikaondoka zangu. Na baada ya dakika kama 10 20 kuja kucheki viewers 20,000. Alafu video comments zimeanza kuwa negative. Bwana, mbona video hizi mbona nyeusi? Akamcheki Jowzey, nikamwambia Jowzey, hii video tumekosea, tunafanyaje? Jowzey akaniambia tuishushe kama vipi? Nikamwambia sasa hivi tayari na viewers 20,000 tunafanyaje? Akasema na viewers 20,000. Hapo tayari itakuwa imeshatambaa kwa watu, watasema tuishushe. Kuna watu watakuwa wamesha download, watakuwa wameshaweka kwenye channel zao, kwa hiyo haitakuwa tena fresh. Tuiache tu. Hata hivyo sio mbaya sana. Nikasema poa. Kwa hiyo ile issue ndio ilitokea hivi. Hayo mambo mengine nisiyaongee, niishie hapa. Lakini mazingira mpaka kupeana video ilikuwa kwenye staili kama hiyo.
Kumbe haikuwa first cut kama ambavyo Jowzey amesema.
No, ilikuwa imesekiwa kabisa, yani ilikuwa ni final. Na hatukuwa na huo muda wa kuangalia, yani hatukuwa na hayo maongezi kabisa ya kwamba tuangalie hii tupitishe, kwa sababu tayari nilikuwa niko nje ya muda. Kwa hiyo kosa nililofanya mimi ni kuikagua hiyo hiyo final ambayo alinigaia, lakini na yeye akatumia kigezo kwamba nilimpa manager view, manager haja view, ndio maana haja preview, ndio maana imetokea kilichotokea. Lakini kiuhalisia, sisi tuangalie kwa uhalisia, hata kama ilikuwa ni first cut, ukiangalia namna uchanganyaji wa picha, ukiangalia namna ya picha ung'avu ulivyo, ukiangalia preparation imefanyika ni kubwa sana, investment kubwa imefanyika. Lakini ukiangalia kile ambacho outcome imekuja, hata kama ni final nani first cut, sio kwa level na kiwango alichonacho director mkubwa kama nani Jowzey.
Kwa sababu pia katika maongezi yake alisema kwamba alikwambia uishushe baada ya kuona kwamba sio haina quality.
Yeah.
Wewe ukasema
Mimi ndo nilimpigia.
Sasa yeye ni muongo sana, na ukiwa muongo kwa na kumbukumbu. Sio yeye aliniambia nishushe. Mimi nilipigiwa na watu wengi sana kutoka Kenya. Watu wengi kutoka Kenya ndo wateja wetu, yaani wateja wa Muhando wakubwa sana. Kwa hiyo ndo walionipigia, meneja, hiyo video umeiona? Nikamwambia nimeiona kwa mara ya kwanza. Tusingesema sisi ni video mbaya, ingeenda hivyo, tunajua watu. Lakini baadaye tulivyoanza sisi kucomplain kwamba video mbaya na nini, ndo ile kaboom kwamba kweli mbaya mbaya mbaya, watu waka admit. Lakini mwanzoni kuna mtu mmoja yupo Kenya, ni Mkenya lakini yuko South Africa, na alinipigia simu ambapo tunafanya naye kazi kwenye digital. Akaniambia bwana, hii video umeiona jinsi ilivyo, inafanya vizuri, lakini video sio for quality ile ambayo inatakiwa. Ndio nikaiangalia sasa. Kuiangalia kidogo na kuiangalia sijamalizia, akanipigia Rose, na yeye wameshampigia watu kule. Meneja, video naona mmetoa. Nikamwambia bana, video iko hivyo. Nikamwambia bana, video ndio jinsi ilivyo, tunafanyaje? Ishusheni tu, ishusheni. Nikampigia Jose sasa tu discuss. Kumpigia Jose ndo akasema bana, tuishushe tu, hamna namna. Lakini kuiangalia viewers 20,000 alafu mnaipigaje chini, tukawa tumeona pia ni hasara. Kwa hiyo tukawa tumeiacha hivyo jinsi ilivyo, release wa release.